Kwanza Z Entertainment iko mjini.
Hot power. Hot power.
What do you mean, bro?
Sikia kuna moja ya lebo ipo mjini hapa.
Ah, okay, yes.
Piga chini lebo zote.
Maybe. Sijui, unajua kila mtu ana muono wake.
Muono wake Rico pale akatuma kila kilichokuwa sijui kina nini sijui kina mwokotaji wake, alafu mnanuna. Mnanuna nini? Nini kinakufanyeni munune? Mnafikia mpaka kununa kisa watu wamechukuliwa kwenye lebo, rafiki yangu.
Nani wewe?
Sijui mnaweza mkatajana.
Hapana, unajua
Kitu gani kinafanya ni munune? Kusema tena sasa hivi
in reality sijawahi kuchukia mafanikio ya mtu kwa sababu mimi,
pengine ulikuwa unawishi uwepo, pengine uchukuliwe.
brother, mimi ni Halims for life.
Unajuaje?
Halims for life.
Sema Rayvanny alikaa kuna siku akasema WCB for life baby. Mbele ya mamia na maelfu ya watu.
Halims. Ladies and gentlemen, Halims for life. Never find a cop in town.
Futiki mzee.
Halims for life. Kwa hiyo ikiondoka Halim, Halimu inaishi. So Halims for life.
Halims.
Sasa kitu gani ambacho kinafikia mpaka jamaa sasa anapeleka madongo? Fikieni mzee.
Hapana. Unajua katika watu ambao naongea nao sana kwenye simu ni Rico. Mwisho leo tumeongea mimi na Rico saa ngapi? Kwanza saa 5 na tuna mchongo mkubwa tu mimi na Rico. So inawezekana kuna vitu yeye kiupande wake alisikia watu wakifanya hivyo, ndio maana akaamua kuongea vile, lakini sidhani pia kama aliongea kwa sababu hiyo. Siwezi kuongelea sana hiyo kauli.
Hot power. Hot power.
Irejewe jambo zuri sana. Mmeleta inspiration kubwa sana. Hii unaizungumziaje?
Irejewe ni idea moja kubwa ambayo ilikuwa sio ya mtu mmoja, ni idea ya watu zaidi ya watatu, wanne mpaka watano. Lakini pia tulifikiria kwamba kuanzia Januari mpaka hapa tulipofikia tunaenda kukaribia mwezi fulani ambao utakuwa ni mwezi wa Oktoba. Hakutakuwa na jambo lolote kwa sisi ambao tunafunga. Kwa hiyo kuna ambao wanaendelea, sijawakataza waendelee. Lakini kiupande wetu tukasema hapana. Tulianza na burudani nyingi sana kutoka tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mpaka kufikia hapa. Tuna imani zile burudani zote zirudiwe ili tuwape watu wale kile wanachokitaka. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine tuliwapunja kidogo kutokana na muda, lakini ili wapate burudani kamili ndo tukaweka hivyo kwamba irudiwe. Kwa hiyo wine up pale kama kurudiwa itarudiwa na itaendelea. Ya asanteni ya Chabi 6 itarudiwa na itaendelea. Yes.
Ubia gani na BOT? Salamu hizi napata. Pengine jamaa pengine wanalialia sana ndio maana BOT hapa nafasi.
Let me tell you something guys. Unajua tunahangaika kutafuta pesa, tunahangaika kufanya vingi, tunahangaika kutafuta magari. Even you guys Minitalks, mnaenda wapi, mnaenda wapi? Sidhani kama kuna mtu ambaye anakuja kuwapa gari, shikeni nendeni mkamfuate mtu. Hapana, ni nguvu zenu. Lakini end of the time mnadanja, mnaacha kila kitu. So tujaribu kukunjuliana roho zetu. Dunia haina chuki, sisi ndio tunachukiana bila sababu. Kwa maana hiyo BOT wanajua kabisa kwamba huyu jamaa ana kitu na tunakitaka na watu wamekipenda. Sababu pia pale kuna kisanduku cha maoni, inawezekana labda katika maoni au katika fikra zao kwamba sasa hivi mjini kuna mtu fulani tofauti na miaka ya nyuma, hebu tuwapeni riziki zao kutokana na muda wao. Kuna kipindi kikikuja tutatamani kukaa hivi, tutamani show za afu hakuna, lakini tukipewa bahati ya kufanya show kila siku ndio riziki zetu zinapopatikana, ndio unakuja kupata jibu la kwamba dunia haina chuki. Kwa na sisi ambao pia tunafanya hii kazi tukunjuliane ili tuweze kumatch. Mimi na Chabi tumematch kwa sababu mimi na Chabi hatujakutana leo wala jana. Naweza kusema katika msanii wa kwanza anani-inspire from na kuja Zanzibar miaka hiyo ni Chabi 6 peke yake. Na mwanangu mmoja anaitwa Mvuto Punch. Respect to wherever you are. Na mimi nilipigishwa bato na Chabi 6 na Mvuto Punch. Yeah, kama hujui nilipigishwa bato mimi na Chabi 6 na Mvuto Punch.
Kwanza hapo hapo konta kuniambia kwa mazali mnajuana ndo nafasi mnachukua na wenyewe ndo sasa.
Hapana.
Picha inakuja sasa, Alpha akamvuta Sapna.
Hapana.
Irudiwe Sapna akamvuta na bidada pale.